Kubwa na la msingi, tunaanza na kikao cha wanaume. Mchungaji, tupe sasa mwongozo kikao cha wanaume. Tunatamani kidogo watazamaji wetu wapate kufahamu kwa nini kikao cha wanaume mwaka huu tarehe 2 mwezi wa 4 2026. Hebu tupe picha nzima ya kikao cha wanaume, tuelezee tukio zima la kikao cha wanaume kwa mwaka 2026, maandalizi na mpaka kufikia hiyo siku yenyewe hali itakuwaje?
Kikubwa Paza Sauti, nashukuru kwanza kwa kuniuliza swali hili muhimu sana, kwa sababu ndio swali ndio jambo ambalo liko mbele ya uso wetu. Kikao cha wanaume, wanakusanyika wanaume wote kasoro wale watoto wadogo tu ambao hawajabalee. Kwa hiyo wanachuo wanakaribishwa, wanafunzi wote wa vyuo vikuu, wanafunzi wote wa vyuo mbalimbali, vyuo binafsi vya serikali wanakaribishwa, vijana wote ambao wanafuatilia sasa hivi, wanaoanza maisha, ambao hawajaanza maisha, walio na kazi, wasiokuwa na kazi. Hiki ni kikao cha wanaume ambacho kinajumuisha watu wote. Watu wote wanakaribishwa. Hakuna ubaguzi wa dini, wa rangi wala kabila. Sisi tunachotaka kumpata mwanaume aliye bora, mwanaume ambaye ana maamuzi, mwanaume ambaye ana future, mwanaume ambaye kesho yake itakuwa nzuri kuliko leo. Kwa hiyo tunawakaribisha wanaume wote, na safari hii hatutafanya kanisani, tutafanya kwenye ukumbi, ili hata yule anayejisikia vibaya kuja. Unajua kuna mimi na watu wengi Waislamu wananifuatilia sana. Wako wengine kuingia kanisani wala haiwasumbui, lakini wako wengine ambao inawasumbua. Kwa hiyo tumeweka kwenye ukumbi ili kila mmoja awe na amani kuingia kwenye ukumbi. Kwa hiyo tutafanya kwenye ukumbi wa Mlimani City tarehe 2 mwezi wa 4 kuanzia asubuhi saa 4. Wafike pale wakiwa wamependeza, wakivaa suti nyeusi, shati jeupe, tai nyekundu na kiatu cheusi, wakiwa smart sana. Kwa hiyo kikao hiki kitakuwa kikao muhimu, ni kikao cha fursa pia, kama ambavyo leo umekuja kunihoji Paza Sauti tarehe 8 leo siku ya wanawake. Umeona wana siku yao wenzetu. Wana ma event kibao leo kila kona. Lakini sisi wanaume hatuna event. Sisi wanaume hatukutani. Kwa hiyo mimi IPM nimelianzisha hili jambo, vision yangu ni kubwa sana. Natamani siku moja wanaume tukae uwanja wa Taifa pale. Natamani nikusanye wanaume uwanja wa Taifa wajae pale. Alafu wanaume wanaongea. Kwa hiyo kikao cha wanaume, wanaume wanaongea. Wanaongea juu ya maisha ya mwanaume, mafanikio ya mwanaume, kupata riski kwa mwanaume, changamoto za mwanaume. Wanaume kwa wanaume wana discuss. Wanabadilishana mawazo. Unajua moyo wa mwanadamu ulivyo. Ukikosa kuongea unajiumiza zaidi. Sasa wenzetu wa umbea mwingi, mara ana marafiki 40. Ataongea hapa, ataongea hapa, kwa atajikuta ule uchungu unafanyaje? Unatoka. Ila sisi tukiumizwa tunakufa nayo kwa sababu hatuna mtu wa kushare. Kwa hiyo kikao cha wanaume ni muhimu sana. Nashukuru Mungu safari hii kitakuwa kikubwa sana, watu wengi wamejiandaa. Kwa hiyo watu waje kwa wingi. Kama ni mwanaume unaniangalia sasa hivi, huna sababu ya kutokuja kwenye kikao cha wanaume. Yes.
Mwaka jana walikuja zaidi ya watu 1000. Wengine ukawarudisha kwa namna ambavyo tulifanya mahojiano ya mwisho. Mwaka huu matarajio ni kupata watu wangapi au wanaume wangapi?
Tunategemea kupata wanaume labda 3,000 hivi. Kama wataongezeka kufikia 5,000 itakuwa ni jambo jema. Kwa sababu tumechukua ukumbi mkubwa Mlimani City. Lengo pia ni kwa sababu hapa hawatoshi kukaa, kumeanza AC hazifanyi kazi, feni hazifanyi kazi, ukumbi huu ni mdogo. Kwa hiyo tumechukua Mlimani City ili watu wakija wengi waweze kufanyaje? Waweze kukaa, waweze kujisikia amani. Lakini pia kutakuwa na section ya chakula mchana. Watakula pale chakula, watakula kuku, kutakuwa na maji ya kunywa, kutakuwa na soda, kutakuwa kuna maziwa. Lengo ni kwamba wasisinzie. Yaani hata kama mtu amekuja mapema, ikifika muda wa chakula basi atakula, alafu atapata nguvu ya kuendelea kusikiliza kile ambacho kimeandaliwa siku hiyo. Lakini pia Mlimani City ni center. Ni center kwa maana ya kwamba ni sehemu ambayo mtu akitoka Tabata atafika, akitoka huku Coca-Cola, Mikocheni yote ile, Msasani atafika, akitoka huku Tegeta na maeneo mengine yote anafika, akitoka Kimara. So Mlimani City ni center, lakini pia Mlimani City ni sehemu maarufu, yani ni ukumbi ambao ni maarufu sana kutokana na ile mall ya Mlimani City kwamba watu wengi wanaifahamu na wanaijua. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi tu mtu akisema bwana naenda Mlimani City, inakuwa ni rahisi watu kumwelekeza bwana ukumbi wa Mlimani City ule pale. Kwa hiyo tunahitaji ule urahisi wa mtu kufika. Kwa hiyo watu waje kwa wingi na naamini hawatajutia.
Mchungaji, kuna wale ambao wanatoka nje ya nchi, wanatoka mikoani, wapi utaratibu? Yaani pengine utaratibu unakuwaje? Kwa sababu ukiangalia wewe unafuatiliwa na watu bilioni sasa hivi. Ulitupa ile nani posti yako juzi hapa. Utaratibu wa watu hawa unakuwaje?
Utaratibu wa kufanyaje?
Utaratibu wa kufika, labda wafike siku ngapi kabla yani maandalizi yao yanakuwaje?
Watu wanaotoka mikoani wao wahakikishe kwamba wana nani, weke huku hii isizibe Paza Sauti. Watu wanaotoka mikoani wajitahidi tu kwa maana ya kwamba tarehe 30 itakuwa ni vizuri wakiwa wameshafika tayari Dar es Salaam. Tarehe 30 wafike Dar es Salaam, wachukue hoteli na nini, tutawapokea. Namba za simu tumezoea kwenye social media. Tunayo timu, tuna kamati kabisa ya kikao cha wanaume ambayo kamati hiyo inahakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, hakuna mtu anayeharibikiwa, hakuna mtu anayetapeliwa, hakuna mtu anayepotea na kadhalika. Kwa hiyo watu wanaotoka mikoani wafike tarehe 30 mwezi wa 3 kuelekea mwezi wa 4 ili waweze kujiandaa na kadhalika. Unajua usafiri una mambo mengi, kuna kuharibika kwa gari, kuna kupata changamoto njiani. Kwa hiyo ni bora afike mapema ili awepo Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na kikao cha wanaume. Kikao cha wanaume wanakuja watu kutoka nchi mbalimbali, watu kutoka Kenya, Mombasa, Nakuru, watu wanakuja. Watu wanakuja kutoka Uganda, wanakuja kutoka Kenya, Zambia, Mozambiki, Malawi, Namibia, Ethiopia. Watu wanakuja mpaka kutoka Marekani. Kwa hiyo watu wafike mapema, wajiandae kwa ajili ya kuhudhuria kikao cha wanaume na hakuna atakayejutia.
Ninajua Bilionea Lugumi ni rafiki yako sana, na kuna moja ya video ilisambaa mtandaoni ukiwa unapiga dua kwenye moja ya shughuli zake ambazo huwaga anapendaga kuzifanya na watoto wake. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kumwambia kwamba mzee, bwana mimi nina shughuli yangu, naye akasema kwamba bwana mimi nitakuwepo?
Kwanza, Bilionea Saidi Lugumi sio rafiki yangu. Bilionea Saidi Lugumi ni kaka yangu. Unajua watu wanashindwa kuelewa, mtu akikusogeza kwake usijifanye unamjua sana. Mtu akikusogeza kwake usijifanye unamudu. Kwa hiyo mimi siwezi kusema Lugumi ni rafiki yangu. Mimi nasema Lugumi ni kaka yangu, na napenda kuiweka hivyo kwa sababu ndio uhalisia. Ukiangalia hata kwa kweli amenizidi hata umri, mimi ni mdogo wake, amenizidi shululu njululu, amenizidi, anajua vitu vingi sana brother Lugumi. Kwa hiyo sio heshima kusema rafiki yangu, hapana, yule sio rafiki yangu. Mimi sina rafiki. Yule ni kaka yangu, na ikikaa hivyo itapendeza zaidi. Tunaheshimiana, na niheshimu kama mdogo wake na mimi namheshimu kama kaka yangu. Naomba Mwenyezi Mungu atupe upendo zaidi wa kuendelea kuheshimiana kwa kadri ambavyo ametukutanisha naye. Kikubwa mimi nilikuwa nimeandaa hii event, kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba nilimuomba kama jinsi ambavyo umesema, na akawa amenikubalia kwa sababu aliniambia nitaangalia ratiba zangu. Kama unafahamu, Brother Said Lugumi ni mtu ambaye ana program ngumu sana. Program ngumu sana kwa maana ya kwamba majukumu alionayo ni mazito, majukumu ya kitaifa, majukumu yake binafsi na kadhalika. Kwa hiyo ni kuangalia zile siku ambazo event yetu ataweza kuwepo. Kwa hiyo akasema nitamwomba Mwenyezi Mungu, kama ratiba zangu zitakuwa sawa basi nitafanyaje, nitakuja. Kwa hiyo last time tulipofanya interview hapa, baadhi ya waandishi wa habari walikuwa wengine hawaamini kwamba atakuja na kadhalika. Kwa aliponioji hilo swali, nikamwendea hewani, kampigia simu, akahakikisha kwamba atakuwepo. Kwa hiyo hakuna wasiwasi juu ya hilo. Tunamwombea Mungu tu afya njema, na mimi pia afya njema, siku ifike, na wanaume wote wanaotufuatilia wapate afya njema, ili waweze kuhudhuria katika kikao cha wanaume. Na kama unavyofahamu, Brother Said Lugumi ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana. Anayo mambo mengi ya kuelezea watu. Ni bahati kaka. Unajua mtu kama yule lazima tukubali ukweli. Ni bahati kumpata. Unajua usichukulie vitu poa. Usimchukulie mtu kawaida wakati sio wa kawaida. Kuna watu hata kumpata kumuona tu hivi ni yani mpaka unakufa utakuja umuone. Kuna watu kupata namba yake ya simu mpaka unakufa utakuja kupata namba yake ya simu. Sio kwa sababu ni Mungu, ila kwa sababu ya majukumu yake. Kwa hiyo kumpata mtu kama yule ni bahati katika kikao cha wanaume. Sisi tuna feel proud, yani tunajisikia sifa kumpata mtu kama yule kwenye kikao cha wanaume. Kwa sababu maybe IPM nikifundisha watu mafanikio. Unajua kuna mtu mwingine sawa ananielewa, lakini ananiuliza huyu hela zake ziko wapi sasa? Anaongea masuala ya hela, mzigo uko wapi? Lakini sasa akiongea Lugumi, watu wanajua ana mzigo, wengine mpaka nyumba yake wanaijua, si ndio bwana? Kwa hiyo anakuwa hatumii nguvu. Lakini lengo sio kutaka watu kuwalaghai, lengo ni kutaka watu wasikie uchungu mioyoni mwao kama wanaume, wapambane. Brother Said Lugumi ni genius, ametembea nchi nyingi sana. Anajua mambo mengi sana, ameona mambo mengi sana duniani ambayo akiwaeleza wanaume siku hiyo, na nakumbuka ameniambia IPM utulie kabisa, nataka mimi ndo niongee zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo mimi najisikia pia vizuri kutaka yeye aongee zaidi, kwa sababu mtu aliyefanikiwa akiongea zaidi ndo mnachota. Kwa hiyo wanaume waje. Watu wengi wanamfahamu Said Lugumi, ni mtu ambaye amenyooka. Ninachopenda kutoka kwake, apendi dhuluma, na anasisitiza kila siku, kwepa dhuluma, usimdhulumu mtu, usile cha watu. Naelewa vizuri, usikubali mtu anungunike somewhere kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo dhuluma hapendi kabisa, hapendi kitu kinaitwa dhuluma. Kingine hapendi majigambo, kujimwambafai, kujiona wewe bora kuliko wengine. Ndio maana ni bilionea yule, lakini unaweza ukashangaa, anaweza akasimama sehemu akamwita. Kuna siku alisimama sehemu maeneo ya kama unaenda posta, kulikuwa na mama mmoja anaomba pale, akawaambia we mama, unataka shilingi ngapi? Yule mama sijui akasema nataka nikipata milioni 4 ndasaidia. Akachukua hela nyingi sana, siwezi kuisema hapa, lakini akachukua hela nyingi sana, yani ambia shika hizo hapa, hela zinaweza kusaidia. Ni mtu wa kusaidia watu. Said Lugumi amesaidia mamia ya watu kaka, sio mamia tu, maelfu ya watu. Analisha yatima zaidi ya watoto 4,000 sasa. Amejenga gorofa, nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, gorofa ambayo ina hadhi ya 5 star, gorofa 6 amejenga na sasa hivi zinamaliziwa. Lengo walale yatima, lengo wakae yatima. Huyu mtu ni mwema, tusitake mtu afe ndo tumsifie. Na wakati mwingine ukiwa unayaeleza makweli ya mtu, mazuri ya mtu, wanakuambia unajipendekeza, wanakuambia umekuwa chawa. Sasa mimi yule ni kaka yangu, kwa kama ukiwa chawa kwa kaka yako sio mbaya, lakini lazima tuzungumze mazuri ya mtu. Sababu ya kuzungumza mazuri ya mtu akiwa hai, sisi pia tuige, na wanaotufuatilia pia waige mazuri. Leo hii tungesema Said Lugumi ni jambazi, ndo angefurahia? Hapana. Sasa ni mtu mwema, anasaidia jamii, anajenga vituo vya yatima, anajenga vituo mbalimbali, anasaidia watu wengi sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekuwa inspired kwake. Sasa hivi nina plani ya kufanya vitu kadhaa. Nina plani ya kujenga shule 10 za serikali. Yaani nataka kwenda kwenye vijiji ambavyo havina shule za msingi, ambavyo havina shule za msingi kabisa. Yaani unajua kuna vijiji katika nchi yetu ya Tanzania viko duni sana, shule bado watu wanaenda mbali sana. Kwa nataka nifanye huo mpango, nitafute maeneo, mikoa, yani sio mkoa mmoja, mikoa 10 ambayo ina watu ambao wana maisha duni sana. Niende kwenye hivyo vijiji alafu nijenge shule 10. Umeifanyia nini Tanzania? Nyerere alisema kabla ya kuilaumu Tanzania, wewe umeifanyia nini Tanzania? Kwa mimi IPM lazima niwe mzalendo, na uzalendo sio mdomo, uzalendo ni matendo. Uzalendo ni kuwa tayari kukatwa mkono kwa sababu ya Tanzania. Uzalendo ni kuwa tayari kuumia kwa sababu ya nchi yako. Kwa hiyo kama sitaumia kwenye mkono, basi niumie kwenye uchumi, kwa kutoa kile Mungu alichonibariki, nijenge shule za msingi, alafu ndaikabidhi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sitaki iitwe IPM, iitwe tu Shule ya msingi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kama ambavyo amejenga gorofa vile kwa ajili ya watoto yatima, na mimi pia natamani kuiga, na mimi nitakuja kujenga labda inaweza kawa sio gorofa kama yeye, labda kwa sababu ya power ya fedha, lakini na mimi naweza nikajenga hata nyumba 10 za kawaida tu, kwa sababu vituo vya watoto yatima vingi vinahitaji mabweni, vinahitaji. Kwa na mimi nikijenga mabweni hata 10 kwenye vituo vya watoto yatima, nakuwa nimeiga kitu kilicho kizuri. Kwa hiyo Saidi Lugumi ni mtu mwema sana. Tunamwombea Mungu na Watanzania tuendelee kumpenda huyu kaka. Ana moyo mzuri, ana moyo safi, anatamani kila mmoja afanikiwe. Na sio wale mabilionea wachoyo, ni mabilionea ambao mikono yao ni mepesi kutoa kwa wahitaji. Kwa hiyo Mungu ampe maisha marefu. Kwa hiyo naamini siku hiyo atakapokuja atamwaga madini pale, watu watajifunza, watu ana fursa nyingi kichwani. Unajua mtu anakuwa bilionea hawezi kuwa na fursa 10. Ana fursa nyingi kwenye kichwa, ataeleza vitu vingi pale na watu watafanikiwa.
Kuna moja ya vijana ambao sasa hivi wanakuja kwa kasi sana na wenyewe wanaelekea kwa tunaweza tukasema ni mabilionea, sio mwingine Chief Goodlove. Pengine kama yupo Dar es Salaam, unamwalika na yeye au una lolote la kumwambia kama anaweza kuja, maana ana inspire sana vijana.
Kwa kweli Chief Goodlove kama atakuja mimi nitampa maiki. Siwezi kumnyima maiki Chief Goodlove kwa sababu unajua dunia ya leo inapenda kuchafua watu badala ya kusafisha watu. Alafu watu wengi wana roho mbaya. Mtu akishapiga hatua katika maisha mnaanza kumfanyia fitina, mnaanza kumletea majungu, naelewa vizuri. Kwa hiyo mimi namwalika Chief Goodlove kabisa kwa moyo wangu mkunjufu. Ni kijana tu yuko safi. Namwalika kwenye kikao cha wanaume. Akija nitampa maiki. Bwana Chief we, kipaza sauti hiki hapa. Wape vijana wenzio bwana kanuni, si ndio bwana? Atazungumza pale atakayokuwa nayo, kwa sababu nasikia sasa hivi yuko nchini Kenya. Kwa kama atakuwepo Tanzania, mimi nitampa kipaza sauti azungumze na Watanzania, na naamini kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo Chief Goodlove ameonyesha mafanikio makubwa alionayo. Ana magari mazuri mengine ambayo mimi hata sina. Kwa na mimi natamani siku moja na mimi nina gari kali, lakini mimi napenda sasa, mimi napenda Land Cruiser. Yeye mwenzangu anapenda yale ya kifahari yale, maferrari yale na nini, si ndio? Mimi natamani niwe na Land Cruiser kwa sababu Land Cruiser itanisaidia kwa ajili ya kazi zangu za kuzunguka mikoa, kwa sababu nina plan ya kuzunguka mikoa yote ya Tanzania kwa ajili ya hii program ya kikao cha wanaume. Kwa kikao cha wanaume tunataka tuitembeze mikoa yote ya Tanzania. Alafu mwisho wa siku tunaifanya sasa ya kitaifa. Yeah.